Songwe hoye! Songwe safi! Dr. Samia hoye! Nataka nisikie mpaka kule mwisho. Dr. Samia hoye! Dr. Samia hoye! Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa Rais, wananchi hawa wamesimama wakati wa jua. Nina taarifa mpo hapa muda mrefu mkimsubiri kiongozi wetu wa taifa. Wananchi hawa walijitokeza wakati wa mvua, nyakati ambazo serikali ya Chama cha Mapinduzi kilitafuta kura kuingia madarakani. Wananchi hawa wamekuwa na matumaini makubwa kwa sababu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iliainisha mambo kadhaa ambayo ninyi wananchi mlichagua Chama cha Mapinduzi mkiamini yale ambayo yameainishwa yatatekelezwa na viongozi wetu. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge waliposimama hapa mbele, kila mbunge ameainisha kazi kubwa ambayo tayari imekwisha fanyika. Sekta za afya, Mheshimiwa Rais, umejenga hapa hospitali ya rufaa katika mkoa huu wa Songwe. Mheshimiwa Rais, hapa umejenga hospitali za wilaya. Katika jimbo hili tulilosimama, Mheshimiwa Rais, kuna vituo vitano vya afya. Mheshimiwa Rais, haukuishia hapo. Jimbo hili lina wilaya mbili. Lakini Mheshimiwa Rais, kutokana na idadi kubwa ya watu, ulituelekeza TAMISEMI, ukasema tulete hapa milioni 900 tujenge kituo kingine kipya ambacho kitakuwa na uwezo wa kufanya shughuli zote mpaka shughuli za upasuaji. Na mimi Mheshimiwa Rais tayari nimekwisha muelekeza Katibu Mkuu kupitia mradi wa Benki ya Dunia ambao wewe mwenyewe umeuasisi Mheshimiwa Rais. Fedha itaingia mwezi huu, fedha itaingia milioni 900. Fedha hii itakwenda kuongeza kituo kingine cha afya. Hali hii itafanya jimbo hili kuwa na vituo 6 vya afya. Kituo hiki kipya ambacho unakwenda kukijenga, mbona sisikii makofi? Kituo hiki Mheshimiwa Rais kitawezeshwa kuwekwa vifaa tiba vyote vya msingi, kwa sababu tunatambua eneo hili lina idadi kubwa ya watu. Hili Mheshimiwa Rais tunakwenda kulitekeleza kwa maelekezo yako, na fedha tayari tumekwisha ielekeza katika maeneo yetu haya. Mheshimiwa Rais, ukuishia hapo. Sekta ya elimu, umeleta fedha za kutosha kwenye sekta ya elimu. Umejenga miundombinu mipya, umekarabati shule za zamani, umejenga shule za msingi mpya katika kata ambapo wananchi hawa walilazimika kusafiri umbali mrefu. Mheshimiwa Rais, nitoe taarifa kwamba umepunguza umbali wa kusafiri. Hali hii imewafanya wananchi hawa kufurahia serikali yao. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue taarifa hii kukupa taarifa. Umetoa maelekezo ya ujenzi wa kiwango cha lami miundombinu ya barabara. Hapa tulipo sasa umekwisha jenga barabara za kutosha katika eneo hili. Lakini sisi Wizara, Ofisi ya Rais TAMISEMI, tumesikia maombi ya mbunge wa Songwe. Na haya maombi yaliyotolewa, Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie tutakwenda kuyafanyia kazi ili kusudi wananchi wa Songwe waweze kunufaika na serikali yako Mheshimiwa Rais. Zipo hoja hapa zimeulizwa za eneo la kilimo. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa baada ya majadiliano na waziri wa kilimo. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwa wananchi kwa sababu eneo hili Mheshimiwa mbunge ameliuliza. Naomba niwataarifu wananchi kwamba mfumo wa kahawa ambao Mheshimiwa mbunge ameupigia kelele, waziri wa kilimo amenithibitishia kwamba mfumo ambao Mheshimiwa mbunge ameuzungumza tayari umekwisha rekebishwa. Tupige makofi mengi sana kwa serikali ya rais wetu Dr. Samia. Limezungumzwa hapa kuhusu NFRA kwenda kwenye tarafa, kupokea mazao kwenye tarafa, kupeleka magara kwenye tarafa na maeneo mengine. Waziri wa kilimo amenithibitishia amekwisha toa maelekezo, mauzo sasa yataanzia mpaka kwenye tarafa kule chini. Nani kama Dr. Samia? Kuhusu bei ya mahindi, hii imezungumzwa kwa muda mrefu. Rais wetu Dr. Samia amekwisha toa majibu. Alipokuwa Rukwa amezungumza, alipokuwa mkoa wa Katavi amezungumza, alipofika Rukwa akaongeza bei kutoka kwenye ile bei ya awali na kufikia shilingi 700. Tumpongeze sana rais wetu kwa kazi hii kubwa ambayo ameifanya kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, kuhusu makato ya ushirika tayari umekwisha toa maelekezo, na hii swala la riba ya mabenki ambayo Mheshimiwa mbunge ameizungumza hapa, tayari maelekezo yako yamekwisha tolewa Na waziri wa kilimo amenithibitishia kwamba maelekezo hayo amekwisha yashusha, na sisi TAMISEMI tutahakikisha tumewaandikia wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kusimamia maelekezo ambayo tayari Mheshimiwa Rais yamekwisha tekelezwa. Kuna swala hapa linalohusu kubadilishwa hili la kupisha mama wajawazito hospitali ya mkoa. Nimelipokea hapo kutoka kwa naibu waziri wa afya. Naomba Mheshimiwa Rais niwathibitishie wananchi kwamba umekwisha badilisha uongozi katika hospitali hiyo. Ni swala ambalo wananchi wamekuwa wakilihoji. Umekwisha toa maelekezo na naibu waziri wa afya amenithibitishia kwamba umekwisha badilisha uongozi, umekwisha toa maelekezo na waziri wa afya tayari amekwisha badilisha uongozi katika hospitali hii ambayo imekuwa ikilalamikiwa. Nichukue fursa hii kuwaomba kwa dhati wananchi wa eneo hili, halmashauri hii ya Mbozi. Kazi kubwa tayari imekwisha fanyika. Miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais na nusu amefanya kazi kubwa sana ya ujenzi wa taifa letu. Ninyi ni mashahidi, mmetoka nyumbani kuja hapa kushuhudia kiongozi wetu. Hamkuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kazi kubwa rais wetu Dr. Samia amekwisha ifanya. Sekta ya afya utekelezaji ni mkubwa, miundombinu utekelezaji ni mkubwa, eneo la kilimo utekelezaji ni mkubwa, na sekta nyingine zote utekelezaji ni mkubwa sana. Tunachowaomba wananchi, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee na watoto, leo hii tunatambua wazee wengi wa eneo letu hii halmashauri ya Mbozi na mkoa wa Songwe mnajivunia serikali yetu ya awamu ya sita, na ni kwa sababu hamna hofu ya kupeleka watoto wetu shule, ada ni bure. Haya yote yamefanywa kwa sababu rais wetu Dr. Samia ana mapenzi ya dhati na taifa hili. Ninachowaomba wananchi wa Songwe, ninawaomba sana, imani ulipwa na nini? Imani uzaa nini? Imani ulipwa na nini? Imani. Ninawaomba sana, kazi inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kazi kubwa sana. Ninyi ni mashahidi. Ujenzi wa taifa letu umekwenda kwa kasi sana kipindi cha miaka mitatu. Ninawaomba sana, imani hii ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia, ninawaomba sana wananchi, huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi wa serikali. Ndoto za Watanzania ni kazi kubwa ambayo rais wetu amekwisha ijenga na ndoto anazoziendelea kuzitengeneza kwa Watanzania katika mioyo yetu. Tuendeleze imani hii kwa mwezi wa 11 kwa tarehe itakayotangazwa ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kusimamisha viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji na vitongoji na maeneo mengine, ili ndoto za taifa letu ziendelee kudumu. Kazi ambayo rais wetu anaifanya kwa taifa hili ziendelee kudumu chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Msingi wa serikali unaanzia kwenye serikali za mitaa. Jukumu sasa ni la kwetu kuhakikisha kwamba tunalinda na tunahifadhi kazi nzuri ambayo rais wetu Dr. Samia ameendelea kuifanya katika mkoa wetu huu wa Songwe. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asante sana wananchi kwa kunisikiliza.